Yes, it's a brand new day kwako mtazamaji ambaye unatazama Tuty TV. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Kikubwa zaidi unachotaka kukifanya sasa hivi ni kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia halisi kabisa wa Tuty TV na uweze kupata zile update zote za hapa town. Moja kwa moja leo katika Catch Up ama Insta Story nimesimama kwa kudondoshia vile vitu ambavyo vimehappen sana huko Instagram. Kuna post ambazo zimepostiwa sana kuhusiana na ZCute ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Stan Bakora. ZCute alipostiwa katika kurasa ya Wasafi TV akiwa anafunguka kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Stan Bakora katika kipindi chao iko cha Refresh cha Wasafi TV. Walimposti ZCute akizungumza kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Stan Bakora. ZCute bwana alifunguka kuhusiana na mahusiano hayo. Alisema kwamba Stan Bakora ni mtu wa ajabu sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye analala na track usiku na socks juu. Alafu kingine alikuwa anasema Stan Bakora alikuwa anapenda sana maji mama, anaonekana kama alikuwa anapenda sana kulelewa. Alafu alisema kwamba Stan Bakora bwana alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuambia hana fedha mfukoni, alafu ghafla binivua akarudi tu. Akarudi na 400,000 au 500,000 mfukoni, alafu maisha bunje tu yakaendelea kama kawaida. Yeye akawa muelewe kabisa. Sasa soke soradeni, mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Diva the Boss Lady aliamua kumtafuta Stan Bakora na kufanya naye kipindi cha Lavidavi. Katika kipindi hicho alimuuliza maswali mawili matatu. Maswali ambayo alikuwa anamuuliza ni kuhusiana yeye mahusiano yake pamoja na ZCute. Vile vile alimuuliza kwamba ni kweli jamaa alikuwa analala na track ama ni aje? Jamaa alijibu namna hii. Kwanza alisema kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa hata kama anavaa track ni kwa nini kwamba yeye alikuwa na mwanamke huyu anazungumzia mambo hayo kwa sasa hivi na asizungumzie before. Akazungumza vile vile kwamba mahusiano yake na ZCute yalikuwa sio mahusiano ambayo yamedumu kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana fedha, kwa hiyo akawa amemshindwa hivi kwa sababu uchumi wake ni mdogo sana, uchumi wake Stan Bakora alikuwa ni mdogo sana, kwa hiyo akamshindwa ZCute. ZCute akaonekana alikuwa anapenda sana fedha, basi akaamua kumtenga au kumwacha akiwa aende zake, basi aendelee na maisha yake mengine. Wewe alikuwa ni Stan Bakora ambaye alizungumza mengi sana kuhusiana na ZCute. Hii hapa ni ya kibabe sana. Hii ni Tuty TV, don't forget to subscribe, like and comment ili uweze kuwa mwanafamilia wa Tuty TV. Chao.